Roho ya dini ni sharia, ni tariqa, na kiwiliwili chake ni sharia. Roho ya dini ni tariqa na kiwiliwili chake ni
Sharia.
mtu yoyote anayekusanya vitu viwili hivi, alhamdulillah minal faizina fi janna. Na maneno hayo ndiyo aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anatueleza kwa fasaha kabisa, ashari'atu kasafina wat-tariqatu kalbahr
Mashaallah.
walhaqiqatu kasadaf walma'rifatu kadur. Faman arada ad-durra rakiba as-safina thumma shara'a fi al-bahri thumma wasala ila ad-durr. Faman lam yartakib hadha at-tartib la yasilu ila ad-durr.
Allah.
Maana sharia ni kama chombo cha bahari, ndo sharia. Maana sasa anazungumza dini kwa ujumla na anatuelekeza mpaka tufike peponi, tufanyeje? Ndo anatuambia sharia ni kama chombo cha bahari, kama meli, mashua, jahazi, vile vinavyoitwa nini, vile vinavyokwenda ngarawa,
Ngarawa. Sea Express.
express, ndio mtu akifahamu haraka, na muungano, sivyo vilivyokuweko kule baharini.
Naam.
Wala ndiyo sharia, maana ni chombo cha kupanda kikakufikisha unakotaka kwenda. Lakini je, kama kile chombo hapana bahari, je, kinakwenda?
Akiendi.
Utafika unakokwenda? Ndo akasema watariqatu kalbahari, na tariqa ni sawa, ni kama bahari. Maana ukiwa na chombo na bahari, safari yako tayari. Kama una chombo bahari hapana, hakuna safari.
Hakuna safari.
Na kama bahari ipo na chombo hapana, safari hakuna. Ni lazima vyote viwili uwe navyo, ndipo upate kwa safari yako. Kwa hivyo anasema sharia ni chombo cha bahari na tariqa ni bahari yenyewe. Sasa kule ndani ya bahari kule huwa kuna kaa lulu, na lulu inakaa ndani ya chombo kama sanduku vile, ile inaitwa sadaf. Ndiyo anasema walhaqiqatu kasadaf walmaarifatu kadur. Sasa ushakuwa na bahari na ushakuwa na chombo, na kule ndani ya bahari kuna kitu kinaitwa lulu, unakitaka. Lulu maana yake pepo. Hapa lulu maana yake ni kitu gani? Pepo. Chombo kipo, lakini pepo iko huko ndani ya bahari. Utaipataje? Anasema ukishapata chombo na bahari ipo, unaingia ndani ya chombo, halafu kile chombo unakiendesha, na wewe umo ndani yake, titi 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 titi, unakwenda mpaka unafika kwenye lulu. Wakati huo unatumia vitu vingapi?
Wewe.
Viwili. Unatumia sharia na unatumia tariqa. Peke yake kimoja hakikufikishi kule, kwa kimoja hakikufikishi. Lazima utumie vyote viwili, maana utumie sharia na utumie tariqa kikamilifu, vyote viwili ndio itakufikisha peponi. Sasa kwa kutumia sharia peke yake ukawa unasali sana, unafunga sana, unatoa zaka sana, unasoma sana, maka kila mwaka unakwenda na umra unakwenda ukipata, hazikusaidii kupata pepo ya Mungu. Ni lazima uwe na tariqa. Tariqa ni ilmu almahabba, mahabbatullahi wa rasulihi, na ni ilmu ya kujitakasa, ilmu ya watu ahli tasawuf, ahli llah, ahli atqiya, wale watu wacha Mungu, watu wa tasawuf wanaohangaika kujisafisha ili wapate pepo ya Mungu. Ndio fani ya watu hao, watu ahli llah, watu ahli tasawufin na watu wa tariqa. Haya madogo, kumbe ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukaona kitu kikubwa sana katika ibada, kumbe hamna kitu ndani yake. Kwa hivyo sasa ni lazima uwe mtu ahli tariqa, ndio utajua nini hasa kuabudu Na ndio utajua nini uzito wa maasi na madhara yake na hatari zake fi dunia wal akhirah. Na ilmu itakayokusaidia, fani itakayokusaidia ni tariqa, ndio itakayokusafisha. Ni tariqa ndio itakayokusafisha ukajua nini ihtiram ya kila kitu na utukufu wake, na maasi kuyakimbia, na kukimbia mambo ya dhulma, kukimbia mambo ya zina, mambo ya pombe, mambo ya kunyang'anya, unakuwatesa watu. Ni yani fani hiyo ni tariqa. Sasa unataka ujisafishe na unahangaika kumtafuta Mola wako, ni lazima fani ya tariqa iwe mbele. Kwa hivyo sasa, wasia wangu mkubwa, mwenendo huu tuliokwenda ndio mwenendo unaofaa kila tunapokwenda. Hadhara zetu ziwe mfumo namna hii. Mlipata kumsikia mtu hapa anasema tangu tunaanza? Mlimsikia mtu anasema? Tumeanza saa 8 sijui saa 9 kasoro kidogo ndo tunaanza. Hakuna mtu aliyesimama kusema tunaanza, tumekwisha hiki, kinakuja hiki, mmemsikia mtu anatajwa jina hapa? Na hadhara haikwenda bila kumtaja mtu jina. Mambo yote yamekwenda, hakuna kumtaja mtu. Asili yake unapokwenda katika hadhara, maana yake nini? Mtu anapotia neno wa tusalli fardha salati al-isha'i arba'a rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Almasi ndio huko. Bismillahir rahmanir rahim. Inafaa hivi swala nayo. Sasa unaposema katikati ya hadhara ni kuwa unavuruga vuruga ile ibada yako.
Salini Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo, huwezi ukasema wakati unapokuwa ndani ya sala, na hadhara hizi hazitaki maneno maneno kila wakati, ni kuvuruga ile ibada yako, kuvuruga ile ibada yako. Maana ukishaanza unatengeneza fatiha, fatiha zimekwisha. Sasa ujue sasa ninaingia katika hadharatillah wa hadharati rasul. Ukishaingia katika hadhara, kuna ruksa tena kusema sema. Nenda labda liwe ni jambo la lazima, na jambo la lazima hata ndani ya sala likitokea jambo la lazima unasemaje? Imam kama unamuona anakaa tahiyatu isha baada ya kupata rakaa tatu na anataka kukaa tahiyatu, unafanyaje? Si wakati ule si lazima? Basi na katika hadhara hizi iwe kitu cha namna hiyo. Alisema huyu Sheikh Mshomvi alisema mnapokuwa watu wanapanza hadhara, wazee huku, nilikuwa namsikia wazee huku, hiyo kazi yao Saadia, wasomaji hawa tena tukaendelea, ama sivyo? Ilikuwa wakati ule ni hadhara, ni lazima, maana keshaona kwamba tunaharibikiwa. Unaona, wakati ule ilikuwa ni jambo la lazima kuzindua watu. Sasa na katika hadhara kila wakati kusema, kila wakati kusema haifai, ni kuwa unavuruga na unachafua, na yote utakayosema inakuwa ni upuuzi mtupu, hana maana. Kwa hivyo utaratibu ni huu na usafi kabisa, hakuna kina mama wala hakuna mambo ya kitoto kitoto. Watoto waliopo hapa wamekaa katika maeneo ambayo hawana fursa kufanya mchezo, pengine huku wako na hapa wapo, nimesikia sauti sauti za kitoto, lakini hawako peke yao. Wakiwa peke yao wanapata fursa ya kufanya vurugu. Kwa hivyo nasaha zangu, shikeni tarika. Mliokuwa na vyuo, jitahidini sana kuhifadhi tarika, ili nyinyi mnayo na mlionao wawe nayo, na wanaokuja baada ya hawa tuliokuwa nao waweze kuwarithisha wenzao. Msifanye mchezo mchezo. Ikitoka hii dunia inakuwa giza kitu, yatakayotokea hajulikani. Mnaelewa hivi sasa, kataja huyu mwanzo, kuna vurugu namna kwa namna, huyu ana lake, huyu ana lake, kuna watu vikundi mbalimbali, kazi yao ni kuhangaika kwa yale wanaoyataka wao. Sasa ikiwa tarika hapana, lakini mtu wa tarika hawezi kumwingia hivyo. Mtu aliyekuwa na la ilaha illa Allah, mtu aliyekuwa kamshika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu aliyemshika Said Abdul Qadir Jilani, akamshika Sheikh.